Tumaini la Vizazi Vyote, sura ya 81. Bwana amefufuka. Usiku wa siku ya kwanza ulikuwa umepita polepole. Kristo alikuwa bado mfungwa katika gereza la kaburi lake. Muhuri wa Kirumi ulikuwako kwenye jiwe la kaburini, na askari wa Kirumi wakiwa katika zamu yao ya kulinda kaburi. Kama ingewezekana, mkuu wa giza angeendelea milele kumfungia mwana wa Mungu kaburini. Lakini malaika wa mbinguni wenye uwezo mwingi zaidi walikuwa wanasubiri kumkaribisha mkuu wa uzima. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Nuru kuu ya utukufu wa Mungu iliangaza njia yake, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Mjumbe huyu ndiye aliyechukua cheo shetani alichokuwa nacho mbinguni kabla hajaasi. Alipokuwa akiliviringisha lile jiwe lililowekwa kaburini, mbingu ilionekana kana kwamba inashuka chini. Askari walimuona akiliondoa jiwe lile kubwa kana kwamba anaondoa kijiwe cha changarawe, na wakamsikia akinguruma na kusema,
Mwana wa Mungu, toka uje, baba yako anakuita.
Walimuona Yesu akitoka kaburini na wakasikia akitangaza juu ya kaburi lililopasuka, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Alipotoka kwa fahari na utukufu, jeshi la malaika likamlaki kwa nyimbo za shangwe. Walinzi wa Kirumi walipowaona wale malaika na Yesu mwenye utukufu walizimia, wakawa kama wafu. Wakati msululu wa utukufu ulipokwisha kutoweka machoni pao, ndipo askari waliamka na kuondoka hali wakipepesuka kama walevi kwenda mjini, wakiwaeleza watu waliokutana nao habari za ajabu zilizowatokea. Walikuwa wanaelekea kwa Pilato, lakini makuhani na wakuu wakawaita kwanza waletwe kwao. Askari wakiwa wanatetemeka na kutweta, waliwaeleza mambo yote waliyoyaona yalivyotokea. Askari walisema,
Hakika aliyesulubishwa alikuwa mwana wa Mungu. Tulisikia malaika akimtaja kwamba ni mtukufu wa mbinguni, mfalme wa utukufu.
Kayafa alijaribu kusema jambo, midomo ilitikisika, lakini bila neno kutoka. Askari walikuwa tayari kutoka kwenda zao, ndipo Kayafa akasema,
Ngojeni, ngojeni kwanza, msimwambie mtu yeyote mlioona.
Makuhani wakasema,
Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Hapa makuhani walivuka mpaka, maana kama walikuwa wamelala watajuaje? Na kama wanafunzi walikuwa na hatia ya kuiba mwili wa Kristo, makuhani wasingalikuwa wa kwanza kwa hukumu?
Asante Yesu kunikomboa.
Au kama walinzi walilala, makuhani wasingaliwachukulia na kuwashtaki kwa Pilato? Askari waliogopa sana. Kulala katika zamu lilikuwa kosa baya listahililo hukumu ya kifo. Je, watakubali kushuhudia uongo na kujiweka katika hatari ya kufa? Je, watawezaje kukabili hata kama ni kwa kulipwa fedha ikiwa wanajishuhudia uongo wenyewe? Makuhani waliahidi kuwalinda askari walinzi hawa, wakisema kuwa Pilato hatataka kusikia habari hizo zikienea kama wao wasivyotaka. Askari wa Kirumi waliuza uaminifu wao kwa fedha. Walikuja kwa makuhani wakiwa na mzigo wa habari za ukweli wa kushtusha, wakaondoka kurudi wakiwa na mzigo wa fedha na katika vinywa vyao taarifa ya uongo. Wakati huo habari za kufufuka kwake Yesu zilikuwa zimefika kwa Pilato. Ingawa alimhukumu Mwokozi bila kutaka, hakuwa na majuto yoyote mpaka sasa. Kwa hofu sasa alijifungia nyumbani mwake, wala hakutaka kuonana na mtu. Lakini makuhani walikwenda kwake wakamsihi asijali habari za walinzi kutoangalia kazi yao. Yeye mwenyewe aliwauliza walinzi kwa siri, wala hawakumficha neno lolote. Na Pilato alielezwa yote yaliyotokea, hakuyajali wala kuyashughulikia mambo hayo. Lakini tangu siku hiyo hapakuwa na amani kwake. Makuhani kwa kumua Kristo Walijifanya kuwa vyombo vya shetani. Sasa walikuwa watu wake kamili, wakiwa wamenaswa katika mtego ambao hawakuweza kujinasua, ila tu kuendelea na vita vyao juu ya Kristo. Usalama wao ni kuonyesha kuwa Kristo ni laghai kwa kukanusha kuwa hakufufuka. Hivyo waliwahonga askari na kumfanya Pilato akae kimya.
Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe la pembeni.
Lakini palikuwepo mashahidi wasioweza kuwanyamazisha. Wengi walikuwa wamesikia ushuhuda wa askari kuhusu kufufuka kwa Kristo, na hakika ya wafu waliofufuka pamoja na Kristo walionekana na wengi na kutangaza kuwa Kristo amefufuka. Makuhani na wakuu walikuwa wakihofu daima kuwa siku moja wanaweza kukutana na Kristo mwenyewe njiani. Makufuli na vyuma vilivyowekwa milangoni havikuweza kumzuia mwana wa Mungu. Daima mchana usiku, lile tukio la kutisha wakati walipopaza sauti kwamba
damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu,
Mathayo 27:25 lilikuwa mbele zao.
Atakayeangukia jiwe hilo atavunjika, atavunjika. Jiwe likwazalo, nalo jiwe hilo likikuangukia, litakusaga, litakusaga.
Wakati sauti ya malaika mkuu iliposikika pale kaburini kuwa baba yako anakuita, Mwokozi alitoka kaburini akiwa na uzima aliokuwa nao. Kristo alikuwa ametangaza kwa ushindi kwamba mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Maneno haya yanatamkwa na Mungu peke yake. Viumbe wote walioumbwa hupata uzima kutoka kwa Mungu tu. Ni yeye aliye mmoja na Mungu ndiye awezaye kusema kwamba na utoa uzima wangu na kuutwaa tena. Yohana 10:18. Kristo alifufuka katika wafu kama malimbuko yao waliolala, na ufufuo ulitokea siku ile ile ambayo mganda ungeletwa mbele zake kwa Bwana.
Natamani nisikose hiyo raha.
Kwa muda wa miaka zaidi ya 1000, wakati watu walipokuwa wakienda Yerusalemu kwa Pasaka, mganda wa kwanza ulitolewa kama sadaka ya shukrani kwa Bwana. Mganda uliotolewa wakfu kwa Mungu uliwakilisha mavuno. Kwa hiyo ufufuo wa Kristo ni mfano wa dhamana ya ufufuo wa wenye haki wote waliokufa. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 4 fungu la 14. Jinsi Kristo alivyofufuka iliwaleta wengi wa wafungwa waliolala. Mathayo 27:52. Ni wale walioshuhudia ukweli mpaka wakatoa maisha yao. Sasa watamshuhudia aliyewafufua kutoka katika wafu. Wakati wa huduma yake Yesu alikuwa amefufua wafu, lakini hao waliofufuliwa hawakuvikwa hali ya kutokufa. Lakini wale waliofufuka wakati wa kufufuka kwa Yesu walivikwa hali ya kutokufa milele. Walipanda pamoja na Yesu kama nyara wa ushindi wake dhidi ya mauti na kaburi. Waliingia mjini, wakawatokea wengi wakitangaza kwamba Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, nao wamefufuka pamoja naye. Watakatifu waliofufuka walishuhudia ukweli wa maneno, wafu wako wataishi, maiti zako zitafufuka. Isaya fungu la 19 sura ya 26. Katika Mwokozi wetu uzima uliopotea kwa sababu ya dhambi unarudishwa. Alipewa uwezo wa kuwapa watu hali ya kutokufa, asema, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yohana 10 fungu la 10.
Ili tuingie lazima tumfuate yeye.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohana 6 fungu la 54. Kwa Mkristo kifo ni kulala usingizi wakati wa ukimya na giza. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Wakolosai sura ya 3 fungu la 4. Sauti iliyopazwa msalabani imekwisha, itapenyeza makaburi na kuyabomoa, na wafu waliokufa katika Kristo watafufuka. Wakati Kristo alipofufuka makaburi machache yalifunguliwa, lakini wakati wa kuja kwake mara ya pili, watu wake wote walio wateule watasikia sauti yake, nao watatoka wakiwa na hali ya utukufu ya kutokufa.
Uwezo ule ule uliomwamsha Kristo kutoka kwa wafu utainua kanisa lake juu ya nguvu zote, sio katika dunia hii bali pia katika ulimwengu ujao. Mwisho wa kunukuu.
Natamani nisikose hiyo raha ya milele, niishi niwemo, nisiishie kusikia vita ninavyovipiga.